Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alipoambiwa haya, yeye alimgoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema siku ya leo tukamgoje Mungu. Tunapofanya, unapoomba, ongoja Mungu. Usiombe alafu wakati unatoka unasema mi naona Mungu amekaa sana, na maybe umekaa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maybe unaomba, lakini tumeona ya kwamba Mungu anakuwa na mpangilio, na ndiposa hata kuumba kwake ulimwengu, Mungu hakuumba vitu vyote alikuwa na mpangilio, ana uwezo wa kufanya kila jambo, maana hakuna jambo Mungu anaweza sema mambo yote iwe, lakini huwa anakuwa na utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa order. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima tuwe tunamgoja Mungu. Wait upon God. Wait upon God. Kwa sababu ukimgoja hapo ndipo jibu lako litakuja kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka itakuja nusu, itakuja mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuja mzima mzima tu mkimgoja Mungu. Mungu wakati umelala anakunenea na kuambia jambo hili nitalifanya, wewe goja Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgoja, kwa sababu hata kama itaenda miaka ngapi ataitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Habakuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimeenda.
Mm.
Katika Habakuku 2 mstari wa 2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hili bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati unaona ndoto, aliambiwa andike, hata kama itakawia itafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bali chini anasema haitakawia. Kwa nini? Kwa sababu maandiko inasema miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Nilikuwa nafanya hayo mahesabu, nikaona mtu mwenye anakuwa amekaa miaka 100, 100 years, tunaona amekaa sana 100 years. Ukifanya mahesabu anakuwa amekaa masaa mawili na kitu. Angalia, fanya mahesabu yako 10,000 na ufanye na 24 hours, utapata kuona ya kwamba ni masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye amekaa miaka 100 anakaa masaa mawili mbele za Mungu. Na ndiposa unapata kuona hapa anasema yeye hata kawia pale chini. Maana sisi tunaweza ona miaka 10 amekawia, lakini hapo hata haijafika dakika kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na anafanya. Amesema hapo tulikuwa tunasema kuhusu utaratibu. Anasema hapa, maana jozi hili bado ni kwa wakati ulioamuliwa. Angalia, kwa wakati ulioamuliwa. Kwa hivyo kuna wakati Mungu ameamuru, na ndio anasema hapo wakati ulioamuliwa inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingojea ni kugoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiota ndoto usiseme itakawia leo, itafika leo. Mungu anaweza kuahidi kitu ikose leo, lakini ifike kesho ama mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini itafika ikiwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Mungu, wacha tumgoje Mungu. Na tukimgoja Mungu, hapo ndipo tutapata Kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wait upon God, na ndio atatupatia nguvu. Mungu atatuongezea nguvu, tutakuwa kama tai, tutaweza kuwa na atajibu na atafanya kulingana na maandiko. Tunapata ya kwamba manabii jinsi Mungu alikuwa anawaambia, wakimngojea Mungu anatimiza. Abrahamu hata kama alipata huyu mke, lakini ahadi za Mungu hapa walikuja wakaagana na akambariki na Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu alimngoja nani? Alimngoja Mungu. Na sisi siku ya leo tumngoja Mungu, kanisa la Mungu tumngoje Mungu, tugoje Mungu kwa kila jambo, tugoje Mungu hata kumngojea Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba kuna wengi, ukisoma maandiko, watarudi, watapungukiwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu wengi tutaona kama Yesu amekawia kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiona Yesu kama amekawia kurudi, hapo ndipo wengi watarudi kwa kileo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watarudi kwa mambo zao, lakini ni vyema kumngoja Mungu, na tunapomngoja tujue hata ufalme wa mbinguni ni ahadi, na hii ahadi aliyotuahidi lazima tuingoje na tugoje Mungu vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu naye atatutia nguvu na atatupa uwezo wa kuendelea na kumgoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri sana, maana ahadi zake ni za milele na ahadi zake anazitimiza. Amen. Amen. Nataka enda mbele zake Mungu, mwambie Bwana nisaidie kukugoja. Ambie Mungu nisaidie kukugoja.